Shuhudia. Wanasemaga hivi minywele team team na kwenye party tunatia timu, hawaelewi. Wameacha kazi zao wamekuja kumpa support John Luwa. Na katika John Luwa anaenda kumvaa Mathius Christopher kutokea Turiani. Mimi naitwa Amani Kombo, nyuma kamera ni Victor Dennis. John Luwa huyu hapa. Wadau hawa hapa, twende tukawasikilize wanatuambiaje kuelekea Homa ya SGR Moro kama upepo. Usiondoke. Tunaelekea Homa ya SGR ndani ya Morogoro 26 Oktoba dhidi ya Mathius Christopher kutokea Turiani. Amesema anataka atumie daraja kufika kule ambako anataka afike. Unasemaje?
Mimi nasema hapa daraja hawezi kulipita kwa sababu daraja limeishia kwa huko huko Turiani. Lakini hapa Morogoro akija hapa tarehe 26 mwezi wa 10 kazi anayo, nitamuonesha kazi. Hata kama akija na mashabiki wake watafika huku, wataishia wapi? Morogoro hapa kama shamba, tutarudisha shamba huko huko Turiani.
Amesema kuwa safari hii utaenda kukutana na damu changa, damu changa ambayo ina chachu ama ina uhitaji mkubwa wa mafanikio. Ni kweli kwamba wewe utatumika daraja la kumpitisha kufikia hayo mafanikio ambayo anayasema?
Kama yeye damu changa atakutana na damu ngumu. Kwa hiyo tunasema hivi, hapa hakuna daraja wala nini, au sio? Yaani huyo sitompiga mimi, ila atapigwa na kocha wangu mimi ambaye anayeitwa nani, Mzee Pawilanda kutoka wapi? DDC.
Hivyo hivyo. Na pambano la Homa ya SGR, pambano ambalo lina lengo la kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na Mama Samia. Tunafahamu ametuletea usafiri wa uhakika na vile vile ametia mikono kwenye hili pambano. Unamwambia nini?
Mimi namshukuru sana yeye Mama Samia kuingiza nguvu yake, kaingiza sapoti kubwa sana kwa sisi mabondia ambao tupo machipkizi, na kweli na sisi tunataka tunyanyuke kwa ajili yake yeye, na yeye katuona sisi, na sisi tutafanya kazi, yeye mama mwenyewe afurahi kwa nguvu yake ambayo alikuwa kaingizia katika pambano hili la Kapteni Semunyu.
Anakutizama hapa Mathius Christopher na wadau wake kutokea kule Turiani, unamwambia nini?
Mimi namwambia hivi, hapa kaya kanyaga, au sio? Kama alitegemea daraja, hapa daraja hakuna.
Shukran sana. Majina yako matatu. Mnampandisha mdau wenu hapo John Luwa dhidi ya mtoto wa Turiani. Amesema nyinyi watoto wa Morogoro. Kwanza ameita Morogoro shamba, kule kwao ndo mjini. Mnamwambiaje tukianza na majina?
Yaani tunasema hivi.
Tuanze na majina.
Mimi jina langu Shabani Hamza Amadi. Tunasema hivi, huyo kaya kanyaga. Hii sauti ya nani? Shabani Hamza Amadi, kiroba sura 1000. Huyo kaya kanyaga, yani huyu apigi ngumi zile ile mama. Yani kila anapiga yeye KO, gadi KO, kila kitu KO. Ana kikua tutari. Moja tata tari. Hapo tunaondoka.
Unaambia nini watoto wa Turiani?
Yaani watoto wa Turiani tunaambia hivi, wajipange. Hayo maneno yao ya kanga, si hatuna maneno ya kanga. Sisi wenzao tukienda kule yani tunaangusha, yani ngumi hizo mbili. Yani mbili za mauaji, yani kaka chali. Hatuna habari.
Turiani dhidi ya Morogoro Kilima Hewa. Mnampandisha John Luwa. Christopher amesema hivi, nyinyi mtatumika kama daraja. Safari kazi mnayo. Tuanze na majina, unamwambiaje?
Muna Ramadhani Shabani. Wapo aweza akatoboa raundi zake mbili tu. Hapa mwamba sisi tunamwamini na lazima tumsupport mwenetu kutokana na nini? Si wenyewe huyu kajichanganya kakanyaga Morogoro aweza akatoboa, hatuwezi tukaa kama daraja ila yeye lazima tuvuche sisi.
Unanidanganya. Wewe unaonekana unamuogopa Christopher.
Sio kama namuogopa, hatumuogopi na tunamkaribisha Morogoro, tuje tumuonyeshe kwamba Morogoro tushashindikana. Mabondia wote wakubwa mtoka Morogoro. Yeye wa Turiani atabaki Turiani kulima tu. Si ndo wa Morogoro.
Pambano mnalipokeaje na mnamwambia nini mpinzani wenu?
Naitwa Shaban Salum Masanzu. Huyo ameakanyaga, analeta dharau, arudishe fikra zake nyuma kwamba tulienda Turiani kwa ajili ya pambano hilo, wakafanya juu chini, wakaharibu pambano, wakaogopa mkongoto kuonyeshea kule. Sasa kayafuata huku, ameakanyaga.
Anakaa raundi ya ngapi?
Raundi ya pili tu, si tushapanda sana milima, tushacheza sana sparring, tushafanya sana mazoezi, atapasuka.
Anakutizama, kipi ambacho unamwambia hapo Mathius Christopher?
Christopher hata jana nilimuona kwenye utambulisho hapo, ana mawazo hata jukwani ameshindwa kupanda na sisi, kujumuika na sisi, ana hofu sana. Tushampiga, yani tushampiga mbali tu, Swala la kutupiga sisi aondoe, na Luwa tunamwamini, ametoka Magole, katoka Dumila, sasa yuko Morogoro mjini. Tunatisha. DDC mwalimu wetu Pawailanda. Hatudanganyi wala hatuongopi. Kila mtu anajua. Mabondia wetu upande wa jimu yetu ashaenda mpaka nje ya nchi. Na sisi tunafuata kwenda huko nje ya nchi.
Shukrani.
Kanyaga.
Naitwa Bwana Mwinyi Shabani kutoka Morogoro. Huyu bwana ndio bondia wetu. Tunaahidi kwamba sisi hatuendi kufanya makosa, tunaenda kufanya kazi, kazi kweli, ngumi jiwe. Tunaomba siku hiyo ifike hata kesho tukaonesha uwezo wetu. Au unasemaje mwanangu? Lazima siku hiyo atapike maini. Lazima siku hiyo atapike maini. Huyo bwana nani lazima siku hiyo atapike maini. Si hatusemagi kwa mdomo, tunasema kwa vitendo. Tunasubiri siku ifike tukamnyoshe mtu. Hilo limeisha.
Mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa Kilima Hewa mkoani Morogoro, nilimfuata John Luwa, wadau wake wamesema hivi, safari hii kama nyinyi mmewaita watoto wa Morogoro ndio watoto wa kijijini ama shamba, ila huko Turiani ndio shamba, mtakuja mtapigwa, then mtarudi kama mlivyokuja hapa Morogoro. Naitwa Amadi Kombo, nyuma kamera Victor Dennis. Tukutane tarehe 26 Oktoba 2024.